Jamii. Shambulizi la Rafah la waacha wa Palestina katika njia panda. Na katika michezo na burudani, basi Dina Befu wamenyana vikali katika mchezo wa kirafiki. Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI Digital, karibu tena katika taarifa ya habari. Jina langu ni Angel Msele. Mtazamaji wa UoI Digital, unaweza ukaipata taarifa hii katika akaunti yetu ya YouTube @UoIDigital. Mkuu wa idara ya teolojia Chuo Kikuu cha Iringa, Mchungaji Dr. Lekioni Kimilike ameeleza jinsi ambavyo dini ilivyo na mchango mkubwa katika kuchochea maendeleo kwenye sekta mbalimbali katika jamii. Tuungane naye Jimmy Agrey kwa taarifa zaidi.
Mtheolojia huyo amezungumza na waandishi wa habari kupitia UoI Digital akiwa ofisini kwake. Amewataka watu wote kutambua kuwa dini ni chombo kinachotumika kutengeneza watu waishi katika njia ipasayo na kuwafanya kukubalika katika jamii wanayoishi.
Kitakachokusaidia katika imani yako ya dini ni kwamba kitakusaidia uwe mtu zaidi kuliko kuwa mashine. Yaani mtu akikosa imani au akikosa dini ni sawasawa na mwili umekosa vitamin D. Kwa hiyo unakosa uwezekano wa kuendelea kufanya shughuli zako vizuri. Kwa hiyo dini ndio kiungo muhimu sana katika shughuli zote za maisha. Kwa hiyo mtu yeyote anatakiwa ajue hilo, na pia itakusaidia pia kujenga uwezo wako mzuri zaidi katika performance ya kazi zile zingine unazozifanya.
Aidha, Anna Sanga, mwanafunzi kutoka katika kitivo cha maendeleo ya jamii, ameeleza kuwa dini ni msingi mzuri wa maadili katika kukuza maendeleo ya jamii.
Ina michango mbalimbali. Kwanza kabisa dini inasaidia, dini imeanzisha taasisi mbalimbali ambazo hizo taasisi zimewasaidia watu kupata ajira na vitu mbalimbali. Lakini pia katika dini tunafundishwa maadili. Kwa hivyo tunapotekeleza shughuli zetu mbalimbali tunapaswa kuwa na maadili ili kuweza kuendeleza maendeleo katika jamii zetu.
Naye Joseph Morel, mwanafunzi wa theology, ameongeza kuwa dini imekuwa chanzo cha fursa kwa jamii kwa kuanzisha taasisi mbalimbali na kutoa nafasi za ajira katika vitengo mbalimbali nchini Tanzania.
Kwenye eneo la maendeleo haswa kiuchumi, dini ni mojawapo ya kitengo ambacho kinasaidia jamii kupata uchumi mzuri. Kwanza, katika mafundisho ya neno la Mungu tunafundishwa kufanya kazi kwa bidii. Hata Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka katika bustani ya Eden na akamwambia, utailima hiyo bustani ili uweze kula matunda katika bustani hiyo, utailima na kuitunza. Lakini vile vile, kwa mfano, chuo hiki cha Tumaini University ni chuo cha kanisa, chuo cha dini. Hapa kuna wanaopata elimu, lakini kuna wanaopata ajira. Kwa mfano, walimu wanapata ajira, wafanyakazi katika vitengo mbalimbali wanapata ajira.
Tumeweza kumsikia mkuu wa department ya theology Dr. Kimilike ameweza kuzungumzia namna gani dini ina mchango katika kukuza sekta mbalimbali kimaendeleo. Pia tumeweza kuwasikia wadau mbalimbali wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameweza kuelezea nao pia dini ina mchango gani katika kukuza maendeleo kwenye sekta mbalimbali. Nikiripoti kutoka katika Chuo Kikuu cha Iringa, ulikuwa nami James Agrey, UoI Digital.
Viongozi wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza jinsi walivyojiandaa na mahafali yatakayowakutanisha vyuo vikuu na vya kati mkoa wa Iringa yanayotarajiwa kufanyika katika ukumbi wa Masiti mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024. Betha Izengo na undani wa taarifa hii.
Wakizungumza na waandishi wa habari kupitia UoI Digital, wameweka wazi mambo waliyoandaa ili kuweza kuipambania siku hiyo, na kutakuwa na mafunzo mbalimbali kwa wote watakaohudhuria kwenye mahafali hayo.
Katika shughuli ambayo tuko nayo ya mahafali ya UVCCM ni mahafali ya 70 vyuo vikuu mkoa wa Iringa, na kwa mujibu wa kanuni ni kwamba sisi wanachama huwa tunatambuana kutokana na matukio mbalimbali kama na vikao, lakini pia na shughuli mbalimbali kama vile sherehe kama hizi. Kwa hiyo kwa wanachama ambao ni wapya ambao wanatarajia kujiunga Chama cha Mapinduzi na wanachama ambao tayari ni wazoefu ama ni wenyeji katika jumuiya hii ya UVCCM, watarajia kwamba siku hiyo moja, kukidhi ama kuzingatia kanuni inavyosema kwamba tunapokuwa pamoja vijana, maana yake tutatengeneza ule umoja na mshikamano, lakini pia kupata elimu mbalimbali na semina mbalimbali.
Mfano, kuna kufahamu historia ya Chama cha Mapinduzi ilianzaje, jumuiya ya umoja vijana ilianza vipi, ni wajibu gani sisi kama vijana wa UVCCM kutoka nini tutakuwa kuzingatia tunapokuwa ndani ya jumuiya na katika jamii ambayo inatuzunguka. Lakini pia elimu mbalimbali, achana na elimu za katika siasa tu, lakini pia katika elimu dunia pia tunakutana nao pale, maana kukutana na vyuo mbalimbali. Kwa hiyo kupitia zile karama mbalimbali ambazo wanafunzi mbalimbali wanakuwa nazo ambao ni wanajumuiya, pia inatengeneza ile uhusiano wa karibu baina yetu sisi, na ni kama vile chanzo ama ni njia ya elimu kwetu sisi.
Aidha, mwanachama wa UVCCM Chuo Kikuu cha Iringa ameeleza matarajio yake katika siku hiyo ya mahafali.
Siku ya tarehe 1 tutakuwa na mahafali ambayo ni ya seneti mkoa. Tunaotegemea kunufaika au kupata kitu ni elimu. Kuna elimu ya jamii, elimu kuhusu chama chetu cha Mapinduzi na elimu ya kitaaluma pia.
Naam, na huo ndio mtazamo wa baadhi ya viongozi wa UVCCM ambao wameweza kuelezea sherehe ya tarehe 1 ambayo inafanyika siku ya Jumamosi. Nikiripoti kutoka maeneo ya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Besa Izengo wa UoI Digital.
Taarifa yake Betha Izengo inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi.
Wafanyabiashara wa mtaa wa Mwangingo mkoani Iringa wameeleza umuhimu wa kuwekeza zaidi katika biashara kutokana na changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo katika uwekezaji wa biashara zao. Wakizungumza na UoI Digital, wafanyabiashara wanaojihusisha na biashara mbalimbali wameeleza changamoto zao ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini katika uwekezaji husika kabla ya kuanzisha biashara.
Umuhimu upo kwa sababu saizi tukiangalia masuala ya kuajiriwa, mimi mwenyewe nilipo nimesoma, lakini sijapata ajira. Sikubaliana na masuala ya mkopaji wa bidhaa, ni mtaji ambao unaendelea tu, toka nimeanza nao umepanuka mpaka nipo hapa. Alafu vile vile nikaona hii biashara ya duka hainilipi, kama nilivyokuambia, nikaanza na uuzaji wa mayai, huwa nanunua kwa wafugaji mayai, alafu mimi najumlisha kwa bei ya jumla, na napata 100 tena napata 500. Unaona? Kwa hiyo duka tu kama lipo nimeona kuta nimefikia kwenye masuala ya mayai, sababu duka biashara yake ni ndogo sana, hailipi kwa msingi.
Kwanza kabisa unapoanza kufanya biashara inategemeana kwanza labda una mtaji wa kiasi gani, na pia lazima ufocus kile kitu ambacho mara nyingi huwa yani hakiharibiki kwa wakati. Sema mimi kama mimi, changamoto zipo nyingi katika biashara. Katika biashara lazima utakutana na changamoto, utakutana na faida, utakutana na hasara, yote lazima uyategemee katika kufanya haya mambo. Changamoto zipo nyingi mbalimbali. Kwa mfano, unaweza labda ukapata labda tuseme yani lazima kwanza yani tuseme kwanza kwa mfano kama huna muda wa kutosha wa kuweza kusimamia biashara utakuta labda upotevu.
Ili biashara iweze kukua inahitaji uwekezaji zaidi. Nikiripoti kutoka Mwangingo, mimi ni Hope Midelo wa UoI Digital.
Mtazamaji wa UoI Digital, na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa na mwanahabari wetu Pierre Akizimana.
Katika shambulizi mjini Rafah, ukanda wa Gaza, ambao limeua Palestina takriban 35 na wengine darzeni ya watu kujeruhiwa, kulingana na jeshi la Israel la anga lililoshambulia eneo hilo la Hamas mjini Rafah. Aidha, Wapalestina wanahangaika kuingia katika vifusi vya hema vilivyounguzwa moto wakitafuta mali zao na kushangazwa na tukio hilo, ikiwa waliambiwa kuwa eneo hilo ni salama. Hata hivyo, shambulizi hilo lilifanyika kwa kulenga vizuri kutokana na taarifa za kijasusi na kuua pia kiongozi mkuu wa wafanyakazi wa Hamas katika ukingo wa Magharibi na afisa mwingine mkuu waliohusika katika mashambulizi dhidi ya Israeli. Wakaliaji kimabavu walituambia kuwa eneo hili ni salama na tunaweza kukaa hapa. Tuliweka mahema yetu na kukaa, lakini hakuna eneo salama hapa ukanda wa Gaza. Mahali tulipokaa kumelengwa, waliwaua watoto wetu na kuwachoma moto wanawake na wazee wetu ndani ya eneo linaloitwa salama. Hii ni mara ya 7 tunapohama na inaweza kuwa ni ya 8 baada ya mauaji walioyafanya dhidi ya familia yangu huko Rafah. Na ziara ya siku 3 ya Rais wa Kenya William Ruto nchini Marekani imezaa matunda na kuwa msaada mkubwa kwa nchi hiyo ya Kenya, na huku ziara hiyo ikiangazia masuala ya biashara, fedha za kimataifa na maendeleo ya kiuchumi. Aidha, William Ruto amemaliza ziara yake na jambo hilo kuifanya nchi ya Kenya kuwa nchi ya kwanza barani Afrika Kuwa na kiwanda cha kutengeneza chipu ya teknolojia. Pia Rais wa Kenya alizungumzia uhusiano wa nchi yake na nchi ya Marekani. Hata hivyo, Rais William Ruto amefurahishwa na safari aliyoifanya nchini Marekani, ikiwa ni pamoja na kupanua wigo ya biashara na nchi ya Marekani.
Wenyewe tunachagua marafiki na marafiki wetu ni wale wako na uhusiano na sisi, na kuwa rafiki wa Marekani haimaanishi kuwa adui ya watu wengine. Urafiki inajengwa kulingana na maslahi na kulingana na interest ya nchi. Vile nimekuja hapa Marekani, tuko na sababu, kwa sababu tuko na biashara tunafanya na nchi ya Marekani. Tuko na AGOA ambaye inatupatia soko ya bidhaa kutoka Kenya. Mwaka uliopita tuliuza milioni 500 dola za Marekani, karibu bilioni 70 za Kenya katika soko hii. Tumezungumza kuhusu kufungua nafasi mpya ya soko kupitia Strategic Trade and Investment Partnership ambayo sasa tunazungumzia na tuna negotiate kati ya Kenya na Marekani. Tumekubaliana na makampuni za hapa vile wataegeza katika taifa letu la Kenya, Google, Mastercard, Microsoft, Intel, na Kenya imepata nafasi ya kuwa nchi ya kwanza katika bara la Afrika kuwa ni sehemu ambayo itakuwa na kiwanda ya kutengeneza chips ya teknolojia tukienda mbele. Vile vile tumekuwa nchi ya kwanza, kampuni ya Microsoft ya Marekani kuegeza katika data center pale Naivasha kutumia geothermal energy ambayo ni investment ya karibu dola bilioni 1 za Marekani.
Asante sana Pierre Kizimana kwa kutupitisha katika anga la kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Nikusi, endelea kuwa nasi. Ikiwa ni mwendelezo wa maandalizi ya kuipamba siku ya fasi, timu ya Basidi na Befu wamekutana kwa ajili ya mchezo wa kirafiki, huku Befu wakiibuka na ushindi mnono. Isaya Nyanga na taarifa zaidi.
Mchezo huo uliochezwa katika viwanja vya Kigonzile na kuikutanisha timu ya Befu dhidi ya timu ya Basidiwani na kufanya Befu kuondoka na ushindi wa bao 3-2. Baada ya mchezo huo, makocha wa timu zote mbili walitoa maoni yao kuhusiana na mchezo huo.
Mchezo kwa upande wangu ulikuwa ni mzuri, na tusema kwamba wachezaji ndio vile labda hawajafanyaje, hawajakakaa. Ukisema kwenye kipindi cha nani midfield wangu pale katikati ndio kulipo na madhaifu kidogo, ila tu nitajaribu kuangalia namna gani ya kuweza kukava hayo matatizo ili kwamba niweze kufanyaje kuprogress kwa nafasi zinazokuja mbele. Mchezo huu kwa matokeo niliyoyaona siku ya leo tu niseme kwamba kwa kocha kama mimi na mwingine anajielewa, ni matokeo tu ya kawaida, kwa sababu ni kama vile najifunza ni wapi nilipokosea na ni wapi niweze kufanya vizuri.
Mchezo ule ulikuwa mzuri, tulikuja tuliingia kwa kasi, ikitegemea na michezo ya nyuma tujapata matokeo yanayoeleweka. Kwa hiyo leo tulikuja na concentration kubwa kidogo. Yeah. Tumekuja tumeingiza wachezaji ambao wamefiti katika mchezo wa leo. Ukiangalia kama vijana walituzidi kwenye possession, tukaamua kutumia winga pembeni na tumepata matokeo ya. Tunamshukuru Mungu, tunajiandaa kwa game zinazofuata.
Naye nahodha wa Befu ameeleza mchezo huo na malengo ya kuelekea michuano ya interfaculty ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza mwaka 2024.
Mzuri baina ya pande zote mbili, kulikuwa kuna ushindani na mechi, japokuwa tumeibuka na matokeo ya 3-2, tulianza tukafunga wakarudisha, lakini baadaye tena tukaja tukaongoza goli hilo moja. Kwa mchezo ulikuwa mzuri, mchezo wa kirafiki umetukutanisha sisi kama ndugu, tumecheza vizuri, hamna majeruhi, kwa namshukuru Mungu kwa hilo.
Hivi punde umetamatika mchezo kati ya Community mwaka wa kwanza pamoja na Befu, ambapo Befu ameibuka na ushindi wa magoli 3-2. Nikiripoti kutoka kiwanja hiki cha Kigonzile, mimi ni Isaya Joseph Nyanga wa UoI Digital.
Asante sana Isaya Nyanga kwa habari za michezo na burudani. Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tuungane na mwanahabari wetu Mwanahija Masali kwa msamiati wa leo.
Tena natumai umepata fursa ya kujifunza lugha ya Kiswahili kupitia kipengele chako pendwa cha msamiati wa leo, kipengele kinachokujia kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Na leo mtazamaji wetu wa kipengele cha msamiati wa leo, nimekuletea msamiati zimba wenye maana ya kaa sehemu bila kujishughulisha na kitu chochote. Na moja kwa moja ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitoa baadhi ya mifano ya sentensi kwa kutumia msamiati zimba.
Kutokana na neno letu la leo zimba, napenda kulitungia sentensi ambayo inasema wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wanapendelea kuzimba.
Ningependa kutunga sentensi kutumia neno zimba. Zimba naweza nikasema vijana wengi wa sasa hivi wanapenda kuzimba.
Ni matumaini yangu umepata kuona wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitoa baadhi ya mifano ya sentensi kwa kutumia msamiati zimba. Na mimi kabla sijatamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo, ningependa nikuache na sentensi moja isemayo watu wavivu wanapendelea gazimba. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hii ndio maana halisi ya msamiati zimbaa. Mtazamaji wa UoI Digital, unaweza ukatunga sentensi kwa kutumia neno zimbaa. Mtazamaji wa UoI Digital, mpaka hapa tulipofika hatuna la ziada. Ni kushukuru kwa kuwa nasi. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ulikuwa nami Angel Msele. Alamsik.